The Switch.
So ndoto mwanzo ilikuwa ni kucheza mpira.
Yeah, mimi nilikuwa nacheza sana mpira na nimeanza kucheza timu ya shule nikiwa darasa la 4.
Yeah. Yeah.
Na nilivyokuwa darasa la 6 nilikuwa ni captain wa shule.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Nikki, kwanza umejisikiaje kwanza kumsikia mama leo anamzungumzia Nikki?
Okay, naweza kusema hii sasa inaweza ikawa in my career, inaweza kuwa interview yangu bora. Kwa
Okay, wow!
It is the Switch 99.9 Wasafi FM right here.
This is the switch, man.
Yeah, sijategemea na yeah, sijawahi kumsikia akiongea akihojiwa. I think ni kitu kizuri.
Na hajakwambia kwamba umenipigia simu huko.
Hajaniambia, yani I have no idea. Mimi nimesikia mambo ya kijani nikajua.
Mama anajua kutunza siri.
Vitu vinaendelea.
Mama anajua kutunza. Akasisemi, yani sisemi.
Kuna ujumbe pia amekupa hapa.
Mama wa kipare huyo.
Kuna ujumbe amekupa hapa.
Yeah, ujumbe nimeusikiliza. I think
Kuishi na watu vizuri.
nafikiri sasa hiyo huo ujumbe ameusema, lakini huyo ndo yeye.
Oh.
Okay.
Okay.
Nafikiri hapo ujumbe amejizungumza yeye, ndo anavyoishi. Yeah.
Okay, I like that.
Okay.
Hiyo kali sana.
I like that.
Amezungumza hapa ni hata katika familia ilionekana kitu ambacho uko nacho ndani yako ni uongozi, na ndoto yako kwa muda mrefu ulikuwa ukiiongea, baadhi ya wasanii wengine walikuwa wanaichukulia otherwise tofauti, ni kutamani kuja kwa rais. Inawezekana pia ni ndoto ambayo wengine labda walikuwa wanaweka fear ndani yao, ndio maana kwako wakawa hawaioni hivyo. Lakini pia hapa ametaja ubunge, bado inaishi hiyo ndoto?
Ndoto zipo, tuombe uzima.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo upande huu wa kugombea urais au kuwepo kwenye uongozi, nadhani mwaka 2020 watu wengi walitegemea huenda tungemuona Nikki at least hata ameanza kugombea kwenye ngazi tofauti tofauti kabla hajafikia ile lengo lake la kuja kugombea urais, lakini tofauti imekuwa hatujamuona Nikki hata akijihusisha hata kidogo kwenye upande wa siasa katika mwaka huu hapa wa uchaguzi 2020.
Of course nilikuwa na nia, baadaye nikuja kupostpone kwa vile ambavyo niliona mambo yalienda. Okay, hii inaweza kuwa ni personal, lakini niliona kama kuna watu walirahisisha, nilikuwa kama kila mtu anachukua fomu.
Okay.
Na mimi naona ile sio position ya kurahisisha.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kama ilikukata hivi, unaona kama watu wanatumia kama fashion kwenda kuchukua form.
Yeah. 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 Lakini
Oh yeah.
Sa yani
nafikiri watu wamepata somo, so tunaelekea pazuri.
Okay.
Yeah.
okay, kwa baada ya miaka 5 pia inayofuata tutegemee haya.
Inshallah, inshallah.
Kizazi. Kwa muda mrefu pia umekuwa off kwenye mziki, like 2 years, kama miaka miwili umekaa kimya, huja release official song, na hata kwenye issue za siasa pia haukuwa active hivyo kama ambavyo umesema hapa.
Yeah.
Ndoto ilikuwepo, lakini labda kutokana na vitu ambavyo uliviona ukaona sio the right move. Watu walikuwa wanaamini pia kukaa kwako kimya kwa muda mrefu pengine ndio unatengeneza mazingira utapokuja kipindi cha uchaguzi uweze kubutua, lakini vyote viwili kama havikuwa vimefanyika.
Yeah.
Ukimya ulikuwa umesababishwa na nini?
Shuleni tulifundishwa kwamba mara nyingi kitu ambacho kinaonekana ni sawa na watu wengi inakuwa ni wrong.
I like that.
Yeah, kwa hiyo beware.
Yeah.
Watu wakwambia bana umi hapo ndo muda, sometimes inakuwa sio muda.
Yeah, I like that.
Kwa sababu watu wengi hawaoni kwa utulivu.
Oh yeah.
Kipindi ambacho nilikuwa niko quiet, nilikuwa nimetengeneza kitu kingine.
Yeah.
Nafikiri wengi mnafahamu Smart Generation, mmewahi kusikia.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na build Smart Generation. Sasa hivi naweza kusema imepiga hatua, imeshakuwa ni official NGO.
Oh yeah.
Ofisi zetu ziko opposite na Palm Village, kuna plaza inaitwa CAG Plaza.
Yeah.
Na sasa hivi tumeshaweza kuajiri vijana wangapi? Walter, Morini, Francis, Kabika, mtu wa product, tuna watu kama 7.
Okay.
Caesar.
Caesar ni mwanzilishi mwenza.
Oh yeah.
Na tumeweza kufanya miradi mikubwa kama Stetereki, Naweza, Furaha Yangu.
Yeah.
Tumeweza kushirikiana na NGO kama Books to Africa kutoka Uingereza ambao tunaingiza vitabu 20,000 kila mwezi, kwa hiyo ni vitabu 100,000 kwa mwaka.
Ya vitabu ile? Yeah. Yeah. Oh yeah.
Tushatoa vitabu kwenye mashule ya sekondari, tushafungua darasa letu laitwa Smart Class, tushafanya kozi ya kwanza ambayo ilikuwa ni mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nilikuwa nimejikita kutengeneza hicho kitu na sasa hivi kiko stable, kinaendelea vizuri.
Okay.
Lakini pia tulikuwa chimbo tunarekodi album ya Weusi, nilikuwa pia narekodi album yangu, nimesha rekodi album nzima.
I like that. Okay.
Kwa hiyo 2021 nafikiri nitakuwa watu watapata muziki mingi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu hapo, labda nikurudishe nyuma tu, umezungumzia katika ukimya wako ulikuwa unajaribu kujenga Smart Generation. Umegusia miradi ambayo umefanya, lakini kuna watu wengine ambao wanakusikiliza sasa hivi wanakuwa hawaelewi actually Smart Generation ina deal na nini.
Okay.
Unajua umegusia juu juu kama watu wanaelewa vile yani.
Yeah. Kwa kifupi kabisa, Smart Generation ni NGO ambayo imejikita kwenye soft skills.
Mhm.
Soft skills ni skills ambayo haifundishwi shule.
Mm.
Shule unaweza kufundisha kuwa mhasibu, kuwa engineer, kuwa daktari, lakini haufundishwi namna ya kuwa team player.
Mm. Mm. Okay.
Haufundishwi namna ya kujiamini, haufundishwi namna ya kufikiri, haufundishwi namna ya kumsikiliza mwenzako na umpe nafasi aongee. Kwa hiyo tukagundua kwamba ukienda kwenye maeneo mbalimbali ya muziki, kazini, wapi, watu wengi wanao excel kwenda juu ni ambao ni wazuri kwenye soft skills.
Mm.
Unaweza kukuta msanii ana talent lakini ana behave vibaya,
Oh yes. Skills hana.
Mm.
anaanguka. Kwa hiyo hata hapa nyie mko hapa Wasafi, mkianza kujiangalia mtaona kuna mtu mwingine ana excel kwa sababu anaweza kufika mapema, anaweza kudeliver kazi zake on time, anaweza kuwa msikivu, anaweza kusikiliza wengine, anawapa wengine nafasi na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo soft skills. Kwa hiyo tukaona kuna gap. Kwa hiyo msingi wa kuanzisha Smart Generation ilikuwa ni kuaddress hiyo gap ya ku highlights kwa vijana kwamba jamani, soft skills ni muhimu.
Mm.
Na kwa mazingira sasa hivi bahati mbaya nafasi za ajira zimekuwa finyu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kijana sasa hivi sisi tunasema kama Smart Generation anatakiwa kuwa kama tent. Sifa ya tent ni kwamba unaweza ukalitoa msibani, ukalipeleka kwenye graduation, ukalipeleka kwenye maulid, kipaimara,
Kipa imara sijui.
Mm.
ukalipeleka kwenye sherehe sijui za michezo huko. Kwa hiyo sasa hivi au usema mimi ni mhasibu tu.
Mm.
Hapana, unaweza kuwa mhasibu ukawa presenter.
Kweli.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa wewe umesoma lawyer lakini ukawa ni DJ, umeshanisoma.
Mm.
Multitask.
Yeah, kwa hiyo unatakiwa uwe kama tent, unaweza kuhama kutoka function moja kwenda nyingine. Sasa kinachokuwezesha kuhama mara nyingi ni hizo soft skills.
Okay.
Yeah.
Na tumemsikia mama hapa amegusia kwamba kitu ambacho ulikuwa unawishi sana kuja kukifanya ni kufungua NGO ya kuja kusaidia watoto yatima.
Kwa hiyo yeah, of course.
So huko ndiko ambako tunaelekea.
Kwa kipindi kile ya ndoto ilikuwa hivyo.
Okay.
Okay.
Yeah. So hiyo ndio msingi wa Smart Generation. Tunafanyaje kazi? Tuna vitu vitatu. Tuna kitu tunaita, ndio nimesema tuna smart class.
Mm. Mhm.
Ndio hiyo. Tuna upande wa coalition, hapa tunashirikiana na taasisi, NGO, mtu yote ambaye anafanya kazi katika eneo la vijana.
Mhm.
Alafu tuna eneo la projects. Katika eneo la projects ndio tuna project kama hizo za afya nimekutajia.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri zako umenipata kidogo.
Yeah,
Yes.
Okay.
tumepata.
Moja kati ya posti yako uliishare Oktoba 4 mwaka huu hapa ilileta comments nyingi sana na stories nyingi pale ambapo ulishare picha ya kama mjengo fulani hivi, mansion mgorofa, ukaweka tu dash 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 project, then ukaweka hashtag blessings. Joh Makini na Jina ako na washikaji wengine kibao hapo wakadondoka comment. Ni kama vile hata wao pengine walikuwa hawajui hii project inakuja vipi, kwa sababu comment hapa zilikuwa ni kama vile na wao imewachukua by surprise. Hii project ndo hii ya moja kati ya vitu ambavyo unavifanya au ni mjengo wako?
Hiyo ni nyumba yangu na ambayo
Oh yeah.
Wow.
najenga hapo Salasala Kilimahewa.
Oh yeah.
No.
Yeah.
Mm.
Nice.
Kizazi kabisa. The
Yeah.
Mm.
way ambavyo inaonekana hapa ndani na comment zile haraka haraka ukizipitia, wengine wanaanza kuona hapa ndani kutakuwa kuna sehemu ya sijui ndo library, wengine wanakuja na sehemu kwa sababu unapenda vitabu na kusoma, wengine wakaja na comment kutakuwa na studio kama kawaida and stuff like that.
Kuna library, kuna studio, kuna open bar, kuna kitchen, kuna nyumba, vyumba vya kulala.
Oh yeah.
Yeah, kama nyumba zingine.
Oh yeah.
Kapuli akapo kidogo tujiloweke kwenye maji.
Pool
Kapuli ka swimming pool fulani hivi bwana Nikki.
itakuwa kwa chini hivi.
Kwa chini eh. That's nice.
Okay.
Hapo hapo nataka kuja katika huu mjengo.
Mm.
Ilikuja ni baada ya hii issue ya Smart Generation au ni kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu kwenye mziki? Kwa sababu wengine pia wanaweza wakaona labda ni kitu ambacho kimekuja ghafla.
Kitu kingine ambacho watu hawajui kuhusu mimi, mimi ni mzuri kwenye kusave.
I like that.
Mm.
Yeah, na mimi sio mtu wa bata. Nafikiri wewe una miaka mingi umejua kwenye muziki.
Yeah.
Probably hatujawahi kukutana club.
Ana damu ya kipare huyo jamani.
Yeah.
Alafu sina starehe. Mimi
Oh yeah.
Mm.
sio mtu wa starehe. Kwa hiyo nilikuwa nimeshasema nataka kujenga. Kwa hiyo nikajenga na nimegundua kuna mbinu nyingi za kujenga ambazo labda vijana wengi hawazijui na ambazo
Yeah, probably you can share some.
Mm.
zinafanya kazi. Kwa mfano,
Tupe sisi tupe.
Kabisa.
kuna maduka mengi ya hardware
I like that.
Mm.
ambao wewe unaweza kwenda kuwa na daftari lako pale.
Mm.
Ambao wewe una duka lako, una daftari lako. Kwa hiyo ukipata 200,000 unaacha, 500,000 unaacha, milioni unaacha.
Mm.
Siku ukitaka kwenda site unashangaa na material milioni 10.
Okay.
Umenielewa? Lakini 500,000 wewe unaweza wewe ushavaa 500,000 ngapi hapo chini?
Za kutosha tu. Iye mwenye iye yenye kama 320,000 hivi na 20.
Unaona sasa? Si unaona sasa?
Hebu tuache Ray bwana.
Mm.
Kwa hiyo yeah, lakini pia ukipata mtu ambaye ni mwaminifu, inakuwa rahisi, na ukianza utaendelea. Usipige lipicha likubwa, wewe anza.
Mm.
Yani we anza, just start.
Anza and just start.
Umesema ukipata mtu mwaminifu means contractor au mwenza wako.
Mwenza wako ni muhimu kukupush. Mama Zuri of course amenipush sana.
Mm.
Lakini ukipata, jenga na mtu ambaye ni professional, ambaye
Okay.
Wajenzi wa kawaida unakuwa nao, lakini unakuwa na mtu ambaye ni professional, so anakushauri katika professional basis, inakuwa rahisi na atakwambia sehemu critical baba, na sehemu ambazo zinahitaji lump sum labda ni msingi na maslabu haya, lakini sehemu zingine hizo unaweza kupiga mdogo mdogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kuna jambo moja ambalo pia vijana wengi actually umegusia hapa, ni kama vile huwa unafanya tathmini au sijui huwa unakuwa katika situations gani mpaka unaamua kushare mitazamo yako, especially hii hapa katika Instagram Mei 1 uliandika kuwa mtu mkweli inasaidia pia watu kukuelewa, kujua unataka nini na unataka kufika wapi. Ni rahisi kushikwa mkono au kuoneshwa njia. Kuwa mtu mwongo mwongo haitawapoteza tu watu unaowadanganya, unajidanganya na wewe mwenyewe, kwa sababu watu wanakuwa hawaelewi ndoto zako and stuff like that. Watu hawataona kweli yako. Kumbuka, nguvu ya ndoto yako vinaishi katika kweli yako. Anza kuwa mkweli, maanisha unachotaka, sema unavyojisikia, kataa usivyopenda. Dunia itakuelewa, itakupa unachotaka. Mitazamo kama hii na mara nyingi unaishia kwa vijana, vitu gani vinakuja mpaka unaamua kushare vitu kama hivi? Labda unakuta watu wanakuwa waongo waongo sana, hence wanapotea njia na ndoto zao hawafikii, lakini ukweli wako unakuweka huru na watu wanakushika mkono kwa sababu wanajua kweli yako. Na wewe kuna vitu wewe unavikataa, kwa sababu hapa kuna point umesema sometimes inabidi ukatae, na sio dhambi, sio vibaya, kwa sababu ukweli unaujua kabisa, hiki mimi kitu siwezi kufanya nacho kazi, najidanganya mimi mwenyewe pia. Kuna baadhi ya vitu unavikataa, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya.
Yeah, na of course hiyo tweet kuna mtu anataka yuko hapa Wasafi, labda anafanya yuko labda production, kumbe yeye anapenda utangazaji lakini hataki kusema, anaona nani ataniamini?
Anajidanganya mwenyewe.
Umeshanisoma, ameamua kujidanganya. Angalia story ya Kanye West kama mnamfuatilia. Alikuwa ni producer Rockefeller, lakini yeye alikuwa anataka kurap. Hakuna mtu hata mmoja alikuwa anataka anaamini anaweza kurap. Jay-Z alikuwa yuko studio anampigia Kanye, anampigia beat. Kanye alipanda juu ya meza akaanza kurap. Watu walikuwa hawataki kusikiliza, lakini alirap, yani alikuwa ana rap mpaka watu wakaanza kupay attention. Na baadaye amekuja kuwa ni rapper ambaye ametingisha dunia.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine anapenda kutangaza, lakini wewe Liliomi na wewe ukishamwambia kwamba uwezi, imeisha hiyo.
Bas.
Ameisha.
Umeshanisoma. Kuna watu wengine wana fake life.
Oh yeah.
Umeshanisoma. Kuna mtu anajifanya labda yuko vizuri, kumbe hayuko vizuri.
Oh yeah.
Pengine mimi ningejua wewe uko vizuri ningeweza kukupa njia. Kwa hiyo nikijua uko vizuri naweza nikamfikiria yule ambaye hayuko vizuri.
Hayuko vizuri.
Na kingine kikubwa ambacho watu wengi sisi hatuna, labda wote tunajifunza, ile skill za kusema no na yes ni ngumu. Yani sehemu ya kusema no ukasema no, na sehemu ya kusema ndio ukasema ndio. Ni vitu vidogo lakini wengi vinatushinda.
Hiyo skill ina ugumu sana.
Ni ngumu.
Yeah.
Lakini ukiizoea itakuwezesha kucommand vitu viende katika direction ambayo wewe unapenda viende.
Oh yeah. Ishawahi kutokea wewe kuna sometimes inabidi useme yes or no na inabidi
Mara nyingi sana, mara nyingi. Kwa sababu na unasema ukitaka kujifunza ipime kwenye vitu vya kawaida. Unaweza kuwa ulikuwa una mpango wa kwenda sehemu fulani, akaja mshikaji wako akamwambia bana twende hivi, unaenda, lakini haikuwa kwenye mpango wako.
Okay.
Okay, me I'm so curious kumfahamu Nikki ambaye tulikuwa tunamfahamu zamani, lakini sasa hivi tunaona Nikki ni mtu ambaye yuko very intellectual, yuko na upeo mkubwa, unatamani kumsikiliza muda wote Nikki kwa sababu unaamini kuna madini nitayapata kwa Nikki wa Pili. Nani aliweza kukuinspire mpaka tunamuona Nikki wa Pili huyu hapa, tofauti yule Nikki wa Pili wa zamani?
Nafikiri ni kujifunza. Mimi napenda kusoma.
I like that.
Okay.
So kisu usipokinoa hakiwezi kuwa kikali.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni kusoma, lakini pia na tunakuwa tumekuwa kwenye entertainment, moja industry ambayo ni ina changamoto kubwa, yani I don't know, alafu ni special industry kwa sababu ni career fupi, 10 years.
Mm-hmm.
You can be a doctor for miaka 40 au 50.
Mm.
Entertainment inabadilika sana, inabadilika haraka. Na ni sehemu ambayo ni rahisi kuwa kichaa, to my opinion. Sehemu ambayo ni you can lose yourself so umeshanisoma?
I like that. I think I buy that. So many ways.
Yani in so many ways, yani umeshanisoma. Kwa hiyo nafikiri pia na yenyewe hiyo ikanisababisha nichague upande ambao naweza nikawa safe, kwa sababu kwa mtizamo wangu mimi nimeona kwamba watu wengi hawana amani kwenye entertainment.
Mm. Mm.
Either wakati wana hit au baada ya kuhit, au wengine kuona kwamba okay, you can hit sometimes, sometimes also hit.
Mm-hmm.
Umeshanisoma. Unaweza kuwa relevant muda fulani, unaweza usiwe relevant muda fulani.
Mm-hmm. Muda fulani, yeah.
Unaweza kuwa number 1 leo ukawa kesho kutwa namba 20.
Yeah.
Ulizoea kupata likes, wewe unapata comment 3000, wewe comment, kuna siku unaweza kupata comment 2.
Mm. Mm.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hizo struggle, okay, mimi niona mazingira yakanitisha, so nilikuwa naanza kutafuta njia za kuwa salama katika hiyo industry ambayo mimi nipo.
I like.
Ndio nzuri sana hiyo ya.
Okay. Na ulinotice kwa wasanii ambao upo nao
Kiukweli mimi naona kwamba kwenye entertainment kuna stress nyingi sana.
Mm.
Either ziko visible au haziko visible, lakini kuna stress, na ni industry ambayo ni rahisi kupata stress,
Oh yeah.
Mm.
na ni industry ambayo ni rahisi kujidanganya, na ni industry ambayo ni rahisi kuzomewa kwamba amefeli, ameanguka, amefanya nini.
Mm. Mm.
Alafu pia kingine kibaya, it is very competitive.
Mm.
Uwe msanii, uwe mtangazaji, uwe DJ, ushindani ni mkali. Kwa hiyo au mazingira sio salama kwa afya ya akili. Lazima ujitengenezee misingi ya kuwa stable.
Mm.
Yeah, wewe haikuchukui, haikusumbui, wewe kwako ni barida tu. 2 years huja release ngoma, watu wanaendelea na mishe zao, watu wanapiga shows, watu wanakwea mapipa, barida tu.
Haisumbui tena. Haiwezi kunisumbua. Haiwezi kunisumbua kwa sababu sasa nimesha master, nimeshaelewa.
Mm.
Kwa hiyo sio nisemaje, yani haiwezi kunisumbua. And I wish, juzi nilimsikia katibu mkuu wa wizara anaongea kuhusiana na training
Yeah.
Mm.
kwenye industry.
Yeah.
I wish upcoming wanaokuja wakapata mtu akawapa msaada wa kisaikolojia,
Mm.
Kabla ya.
wawe na a stable mental wanapoingia kwenye industry, kwa sababu ni rahisi kupata stress kwenye entertainment na
Mm.
Yeah.
watu wengi wana stress, sasa tunasema au hatusemi.
Lakini watu wengine kama wanakausha tu.
Mm.
Wengine wanakausha, wengine wanawacheka, wengine kwenye kijiwe wanakupiga mavijembe. Ah, jamaa unamuona Warida sasa hivi ah.
Mm. Kachoka. Umesema upcoming ambao wapate darasa kwa ajili waweze kujisimamia mbele.
Yeah.
Unawazungumziaje sasa wale ambao tayari sasa washaingia katika ile janga, washakuwa na hizo stress, nini wafanye ili waweze kuwa stable?
Cha kwanza, trust me, kama kuna siku ulikuwa ni Nixon, hamna mtu anakujua, ukaja kuwa Nikki wa Pili, hata ukishuka ulifanikiwa, umefanya kitu kikubwa, umepiga very huge step.
Mm. Mm.
Sijui kwa nini kuna tabia kujiona kama ume lose au wewe ni loser.
Okay.
You are not a loser.
Mm-hmm.
You made a statement, umeacha legacy.
Mm.
Acha alama.
Mm.
Umeacha alama.
Mm.
Alafu kubali kila majira.
I like that.
Mm.
Yaani kubali kila majira kama ambavyo ardhi inakubali kila majira.
Mm.
Ukiwa kwenye majira ya joto, kaa kwenye joto.
Mm.
Ukiwa kwenye majira ya kiangazi, kaa kwenye kiangazi. Ukiwa kwenye majira ya mvua, kaa kwenye mvua.
Mm.
Ukikataa majira, majira yani yatakuumiza. Yeah.
Okay.
Kuna watu pia wana hapa, kuna point uliongea watu kujidanganya. Kuna watu wengine ndani wanaumia, lakini nje picha wanayotuonesha na hata kwenye mitandao siku hizi, actually social media imekuwa ndo kama sehemu ambapo watu wanaenda kuhukumu.
Mm.
Wakikuona unakula chakula fulani, muonekano fulani, upo mazingira fulani, ndo wanaamini hapa ndo umetoboa. Lakini in real sense mambo hayako hivyo. Na kuna wengine inabidi waende kwenye hoteli tu waagize hata juice waonekane wapo tu, lakini in real sense mifuko haiko hivyo na maisha hayako hivyo.
Mm.
Yeah, unaweza kuwa unafanya labda for show busy, haikataliwi kwamba mimi nafanya hii kwa sababu ya kutengeneza brand yangu na biashara yangu, lakini usiishi wewe, usiingize kwenye kichwa chako. Yaani jua kwamba bana, hapa mimi ni mitego yangu natega kwa sababu 1 2 3.
Timing.
Mitego kali sana.
Nimeipenda.
Timing hiyo.
Hapa napiga timing zangu, nachukua pointi za ushindi na amsha.
Naamsha, usiingize, usianze kuishi.
Kuforce kwamba mimi natakiwa niwepo pale.
It's a real life.
Yaani usione kwamba ile ni wewe, ile ndo wewe. Ah, ile ni mitego yako natega.
Anyways, kuna
Ikitusua inshallah, ikikataa imekataa.
Aisha. Gosby anakuambia watu wanakuja Masaki kupiga picha post Insta.
imeisha hiyo.
Bas.
Na kati yeye mwenyewe anaishi Masaki,
Timing, timing,
Bas, watu wanajidanganya.
hajawahi kupiga picha.
timing.
Timing.
Kuna kipindi ambacho Nikki ulikuwa una tweet sana quotes za mahusiano. Nadhani ndio moja kati ya kipindi ambacho watu wengi pia walikuwa wanakushambulia sana baada ya kuona mbona kama Nikki kama anageuka anakiuka miko ya hip hop na vitu kama hivyo. Nadhani kuna kipindi pia hapa katikati umetulia ukawa huziweki tena zile quotes. Ni kwa sababu ya yale mashambulio ambayo yalikuwepo sana kwa mashabiki, that's why ukaamua kuswitch na kuachana na zile quotes. Sasa hivi pia hata tunaona hata mazuri sio sana kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma.
Of course mimi ni mtu ambaye napenda kushare mawazo yangu, lakini baadaye nikuja nikaona kwamba okay, kuna watu wengine wataathirika na mashambulizi na nini na nini.
Oh.
Kwa hiyo nikaona okay, it's no issue. Yeah,
Okay.
Acha akaushia.
like acha tu nikaushie kwa sababu hatujafunzwa kuona mawazo tofauti, na kibaya tunaenda na akili ya huku kwenye mtandao. Yaani sio nikwambiaje?
Mm.
Wewe ukiongea na mimi hapa kuna sheria hazionekani, lakini siwezi kukutukana.
Mm. Mm.
Hivyo ndio ambavyo unaongea na watu wengi kila siku. Ila ukienda mtandaoni tofauti, unaongea na watu 2000, 5000, 1000 ngapi?
Mm.
Mjinga yuko zake wapi huko, umuone akuone, anaweza kuambia chochote. Kwa hiyo akili ya mazungumzo ya kawaida usiende nao mtandaoni.
Mm. Okay.
Yeah.
Hiyo
Oh yeah.
Yaani haya matarajio kwamba ninavyoongea na Liliomi hapa tunaheshimiana.
nzuri sana hiyo. Mm.
Lugha itakuwa ni ya kuheshimiana, usiende nayo huko.
Kwenye mtandao.
Mm.
Mtandaoni.
Unafikiri kwa nini watu wana misbehave?
Kuna sababu nyingi.
Wengine ndio hizo stress zao wanazamishia kwenye mtandao.
Of course, mtandao kwanza wenyewe ni problem. Kwa sababu mtandao ni sehemu ya vitu vizuri, sio sehemu ya vitu vibaya.
Yeah.
Vitu vizuri kwenye maisha halisi havipatikani kila siku. Umeshanisoma, hata raba kali mimi sivai kila siku. Kwa hiyo na watu wengi sasa akienda kwenye mtandao anajilinganisha na vilivyoko mtandaoni vizuri.
Vizuri tu.
Kwa hiyo anakuwa anaumia. Anaona okay, huyu ana followers milioni ngapi, mimi sina. Huyu ana likes ana retweets, mimi sina. Kwa hiyo ana maumivu yake mengi. Huyo kule kule mtandaoni akipata gap.
Yeah.
Anapiga.
Anakuletea mashambulizi.
Akuletea yani ana hasira nyingi sana. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia page ya Instagram ya Nikki wa Pili, nyekundu zimetawala sana. Mimi kwa upande wangu nitasema labda kwa sababu Nikki ni shabiki wa Man U mkubwa, that's why anapenda rangi nyekundu.
Na Yanga.
Labda kuna sababu nyingine ambayo inafanya unapenda sana rangi nyekundu ukiacha kuwa mshabiki wa Manchester.
Okay. Okay. Recently nilikuwa nimesoma kitu ambacho nikasema ngoja nikipractice ambacho nilikuwa sijakijua. Kwa wenzetu msanii brand wise, kuna msanii paka atakuwa na color yake.
Yes.
Ukianza kupay attention unakuta labda page ya labda Liliomi labda is more of white. Kule wanafanya makusudi. Kwa mfano Tekashi na color zake ukiangalia.
Yeah.
Za rainbow zile.
Ehe, ana color zake. Na zikienda kwa muda mrefu zinakuwa ni part of identity yake.
Yes.
Kwa hiyo pia anaweza kuattract biashara ambazo zina relate na hiyo nini.
Rangi.
So ni kitu nilikuwa tu nimekiona kwa sababu ngoja na mimi nijaribu kama kukitest nione kinakaaje.
Okay.
Okay.
Okay, sijai kujua kama watu wanaweza kupay attention.
Ime pay off though? Ime pay off?
Nimeona kwamba it can attract attention.
Okay.
Yeah.
Okay. So probably kuna kitu chochote kinaweza katengenezwa kupitia hiyo color.
Yeah, you never know.
Okay.
Ya, mimi nataka nirudi katika uligusia kwamba anaandika quotes ka Twitter za mahusiano.
Kizazi sana.
Tunafahamu yuko na Mama Zuri kwa muda sasa hivi, tumeona kwa upande wa Jinako tukaenda hadi Arusha tukamaliza masuala yetu zima la ndoa. Kwa upande wa Nikki wa Pili liko vipi?
Tutamaliza mwakani.
Umelijibu haraka.
Ameona isiwe kesi.
Eti tutamaliza mwakani. Kwa probably mwakani tutegemee.
Tutamaliza, sio probably tena. Tutamaliza, itaisha.
Tutamaliza inshallah, inshallah.
Hiyo probably haipo.
Probably haipo.
Yeah.
Inshallah.
Moja kati ya kitu ambacho kwenye game yako ya mziki unakizingatia ni kuwapa nafasi young generations madogo ambao wanafanya poa, au pia sometimes unatoa hata ile love au credit pale ambapo wanatakiwa wapate. Mfano wakati OMG wanakuja ile wa moto kichizi, uliweza kuwasupport vizuri na ukaanza hata kuwa unawashirikisha na baadhi ya project mkafanya. This time umekuja na umekaaje? Hapa pia nimeona kuna young generation. Again, Lunya alikuwepo OMG, lakini nao kama nasimama solo.
Yeah.
Then again Baddest naye yupo na umempa nafasi. Na ni kitu ambacho mara nyingi huwa wewe mwenyewe unasema ni vizuri nikakaa na young generation nijifunze kutoka kwao na wao wajifunze kutoka kwangu. Vitu gani ambavyo huwa unagundua pale ambapo unakutana na young generation na unajifunza na unaamua kuwapa nafasi katika project?
Creativity ina uhusiano mkubwa sana na energy.
Yeah.
Young generation wanakuwa na energy. Palipo na energy kuna creativity. Palipo na creativity kuna kitu kipya. Palipo na kitu kipya unaweza ukapata kitu ukajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu mimi nakaa na young generation. Lakini pia mimi naamini kwenye kushikana mikono. Na naamini kwamba industry kila mtu ana destiny yake.
Oh yeah.
Sawa, huenda labda Nikki destiny yake ni hii, au huenda labda Lunya ndo atakuja kupeleka hii Bongo Flava labda wapi na wapi na wapi na wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwazibia hawa madogo, unazibia industry. Na mimi sio tu nawasupport kwa kweli kimziki, kimaisha pia nimewasupport sana.
Oh yeah.
Yaani nimewalea wengi, wamekula, wamelala kwangu, wamevaa, wamefanya vitu vingi.
Yeah.
Na I'm proud kuona sasa hivi wanapiga hatua zao.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo hapo katika baadhi ya watu ambao unasema umewalea, umewasaidia na nini. Sijui ilikuja kama joke au ilikuja kama nini. Ilikuwa ni November 30 juzi tu hapa, Young Lunya alishare picha ambayo imetokea katika video ambayo video yako ya Umekaje. Then akaandika shout out to everybody who believed in me. Akataja watu wengi sana ambao waliweza kumsupport since then, though hakukutaja wewe. Kwa sababu hakukutaja wewe, ukaja wewe uka comment ukasema mimi sipo kwenye list. Hapo unasema alikulea and stuff like that, yada yada yada. Sijui kama ilikuja kama joke or something like that.
Ni kama joke lakini pia ni ukweli, nafikiri hata yeye mwenyewe kama sound, ndio maana mwenyewe akaja kusema hapo my bad. Ya kwa sababu Lunya mimi ni kama mdogo wangu ambaye nimekuwa naye kwenye mengi.
Yeah.
Na I'm very proud kwa alipo sasa hivi, and I think ana future kubwa mbele yake.
Yeah. Sometimes as a brother, kuna watu ambao uli play part before na unaona labda kama hivi wanajisahau, labda tuachane na hii ya Lunya, hata kwa watu tu wengine.
Very true, wengi tu.
Unapokuwa upati hizi credit somehow some way kama zinakuumiza fulani hivi.
Zinanumiza kwa maana ya naona kama ile mbegu itaota. Kwa sababu ukisaidiwa ukasahau, wewe una nafasi kubwa kutokuja kusaidia mtu mwingine.
Oh, I like that. I think I buy that.
Okay. Yeah, man.
Hiyo watu wengi wanaishi nayo hiyo. Nikirudi katika video yako ya Umekaaje, nimeangalia, nimeona ipo katika channel mbili tofauti za YouTube. Kuna channel yako wewe mwenyewe, then kuna channel inaitwa CC Studio. Sijui kwa nini video moja ipo.
Sijafahamu mimi mwenyewe. Okay.
Yeah, ni kama inagawa traffic hivi.
Sawa. Nitaongea na Jose.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Kuna line hapa ndani umeiweka. Ni kama vile unasema ukitaka shika simu, shika yako mwenyewe. Line kama hii inakujaje?
Niongea kwenye mahusiano.
Yeah.
Simu, watu wengi sana wanagombana kwa sababu ya simu. Kwa hiyo ukijisikia kushika simu, shika ya kwako.
Shika kwako.
Wewe ushiki kabisa simu yake.
Mama zuri sometime.
Oh yes, sometime.
Sasa wewe mwenyewe umesema tena shika kwako tena tume sometime ya Mama Zuri unalopita nayo.
Ndio maana nimekuja na kwamba tuache.
Inaleta maugomvi sana ya.
Ujue binadamu ni we are very complex, ni kitu ambacho sisi labda hatukijui. Na mtu ana sometimes anataka kuwa na marafiki zake, anataka kuchat, anataka kuongea, anataka kuongea yeye, ambacho labda wewe pia utakipenda, kwa sababu mpenzi, kuna mpenzi ambaye yupo kwenye kichwa chako na vile yeye alivyo.
Hutakipenda.
Okay, labda nimtolee mfano Wadi Darida.
Hey, what is that?
Kwanza una mpenzi?
Kwa nini nikose sasa?
Okay. Sasa hii ni kamari, usije ukanimind.
Ehe.
Kuna vile ambavyo mpenzi wako anakuwaza wewe upo kwenye kichwa chake, ana division yako ya vile ambavyo wewe upo, lakini inaweza kuwa ni mbali sana na vile ambavyo wewe ulivyo kwenye uhalisia.
Sawa.
Uhalisia.
Yaani kwa mfano, tuseme sisi wanaume tunavyotoka nyumbani, vitu tunavyowaza, tunavyoona, tunavyoongea, kama ile TV ingerudishwa nyumbani katizama pale.
Ungekuwa umeisha.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bawa.
Sasa ubaya wa kushika simu itatokea confusion.
You already know.
Kuna ule wewe unayemzani, alafu kuna ule ambavyo alivyo.
Alivyo tofauti.
Sasa simu ina tabia kumleta vile alivyo.
Utakaa uamini.
Kwa hiyo kizuri bwana ni kwamba shika simu yako tu basi.
Shika ya kwako.
Shika mwenyewe.
Mengine yaendelee.
Mengineyo yaendelee.
Tusiumizane kichwa.
Ah, we.
Na ukiwa hauna gari huwezi kuwa na mpenzi.
Kama una gari huwezi gonga mango. Okay. Hiyo hii nyimbo wakati naandika nilikuwa namwaza Eminem, ni mtu ambaye ana have fun kwenye beat na kuchekesha na nini.
Yeah.
So anaweza kaka ukweli ambao anaweza kaka, okay, njia rahisi ya kusema ukweli mkali ni kutumia joke.
Yes.
Ni kweli ukiwa unatembea kwa miguu na ukianza kudrive, matokeo zile nono zinapungua.
Kuna tofauti hapo.
Yes, graph ya yes inaanza kwenda hivi.
Nikilewa na nini jamani?
Ana leo Nikki ameamua afunguke tu.
Best interview. Yeah,
Best interview kweli.
Kabisa, kabisa.
you already know.
Lakini ukiangalia pia ina ukweli
I like this.
Ina ukweli?
ndani yake.
Sasa nikwambie,
Kipindi unapiga TZA au vipi 1212 Amsa Kanyuni.
No nyingi sana.
no ni nyingi.
Na watu vipi lakini siku umeanza kutembea kumekaa.
No zinapungua.
Zina graph ina, by the way sisi
Na simu zinapokelewa.
Kuna mshikaji wangu mmoja aliwahi kuniambia alikuwa anaenda sehemu kwenye appointment.
wanaume
So anaenda sehemu kwenye appointment, kafika, akampigia simu kwamba nimeshafika, akamwambia paki kwa pembeni hapo. Kumbe mwana kaenda na matairi matatu.
umekuja na kachize.
Ilibidi abonyeze tu simu, haikupatikana mpaka kesho yake.
Hapo ina lose confidence unajua eh.
Eti paki kwa pembeni hapo. Yaani ndo kitu ambacho Nikki alikisema, ni picha alikuwa kishatengenezewa
Mtu anakuambia basi tuonane sehemu fulani.
Ni nyingine.
ni kwamba anakuja na matairi manne. Kwa hiyo paki kwa pembeni.
Kumbe ni matari matatu alafu ni sio yake.
Matatu. Ndo picha ile. Yeah.
Du, na hii kale sasa inabidi tutafute hela vijana.
You already know.
Yeah.
So ngoma ndo hii hapa, na umesema kuna album, na album itakuwa ina ngoma ngapi probably, kama unaweza ukashare collabos humo ndani, features, na hii ndo kama inatanguliza album.
Hii itakuwa kwenye albamu yangu. Albamu yangu imerekodi nyimbo nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nikae nipange ngapi zitakuwepo, ngapi hazitakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo naomba nikija next time tuongee future, sababu pia nimefanya nyimbo na watu wengi.
I like that.
Okay.
So album ya Nikki wa Pili itatangulia kutoka kabla ya Weusi au itatangulia ya Weusi?
No, Weusi album imeshatoka, imesha kuwa submitted kwa watu wa distribution.
Okay.
Tunachofanya, hatutaki album ya zamani tunatoa single tu Weusi video lini? Sasa hivi tunashoot, tushoot video 3.
Oh yeah.
Okay.
Next week tunashoot nyingine 2. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
Tano hizo.
ukianza kuja ni audio na video zina
At the same time.
Okay.
at the same time.
So I think it's about time now to introduce ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans as well.
Umekaaje Nikki wa Pili featuring Young Lunya, Baddest. To enjoy mziki.
Yeah.
Kwa sababu mziki ndo sisi na sisi ndo mziki.
I like that.
Yeah.
Yeah.
Ray, umekaaje? Main chick? Main au Mario?
Na okay, of course huu wimbo ni kujiuliza tu hapo ulipo umekaaje?
Oh. Kwenye mahusiano yako.
Wewe ndo main character, ni character msaidizi, ni mchepuko, ni main
Ni Mario.
Au uko wapi?
chick, Mario.
Swali gumu.
Lakini mimi verse yangu inasema kwamba cheza 50-50, shinda, yani cheza na tundu katikati ya donut, au sio bwana?
Umekaaje? Guys, unaweza ukaja on Instagram, unaweza ukaja kwenye YouTube pamoja na Twitter, ukashare comment yako umekaaje.
Yeah. Wewe umekaaje hapo ulipo?
By the way, A-Town Arusha we are coming.
Yes.
Na The Switch itaruka live siku ya Ijumaa kwenye moja kati ya chuo hapo, na ile pre-party itakuwa ni Kokoriko, then show kubwa itakuwepo hapo, au sio? So sikilizia.
Nadhani pale mwanzo Nikki amesema hii ndo interview yake bora kati ya interview ambazo alifanya. Nadhani kwangu mimi pia ni moja kati ya interview ambayo nimecheka zaidi
Sijawahi kuwa na interview ambayo
Actually
katika interview zote ambazo nishawahi kufanya na Nikki wa Pili.
hii ndio interview ambayo pia tunaenda kufunga nayo mwaka 2020.
Yeah.
You already know.
Yes.
Yeah, man.
So kizazi,
Yep. Yes. Speaking about artists ambao watakuwepo katika ile tumewasha na Tigo, na tuliwaambia kwamba as time goes tutakuwa tunashare na nyie wasanii wapya kila dakika.
na bado list itakuwa inaongezeka.
Sasa list imeongezeka.
Uh-huh.
Kaongezeka Lina Ndege Mnana, we got Barnaba, we got Lulu Diva, we got Mabantu in the building, we got Gina Koko Weusi, now we got Whozu all the way from Moshi.
Okay. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Yes.
Oh! Na list bado inaendelea, right?
Na bado inaendelea list, so endelee ku stick around.
Okay. Okay.
Yeah.
The Switch.